Angalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.
Amin.
Insha Allah leo tunaanza mabadiul fiqhiyya juzu ya pili, eh? Si ndio?
Naam.
Tunaanza bismillahi rahmani rahim, ahkamul islami, hukum za Kiislamu. Kule mwanzo tulisoma arkanul islami, sasa hizi ni ahkamul islami, kwa maana hukum za Kiislamu.
Naam.
Nasema si ni sual, kam ahkamul islami, ni ngapi hizo hukum za Kiislamu? Lazima watu wajue kwanza hukum za Kiislamu ni ngapi, eh? Jim, jawabu anasema ahkamuhu khamsatun, hukum zake ni ngapi? Ni tano. Ya kwanza alfardhu, faradhi, na ya pili wa sunnatu, na sunna, ya tatu walmubahu, na mubah kwa maana halali, sawa.
Naam.
Walharam, ya nne ni haram. Walmakruhu, na ya tano ni makruhu. Sasa kuna baadhi ya ndugu zetu wao wameshika mambo haya, sunna na haramu basi, yani kama vile hakuna kitu kinachoitwa mubahun, kama vile hakuna kitu kinachoitwa makruhu. Usikii makuruhu wala usikii mubahu kwao, utasikia sunnatun wa haramu, hii ni sunna, hii haramu, basi hivyo tu. Lakini ahkamu lislam zipo ngapi? Tano. Na ndio hapo panapatikana sharia katika hivyo vitu vitano, hukumu inatoka katika hivyo vitu vitano. Kuna kitu ambacho hukumu yake inakuwa ni nini? Ni faradhi, ni lazima maana yake. Kuna kitu hukumu yake inakuwa ni nini? Ni sunna. Na kuna kitu hukumu yake inakuwa ni nini? Mubahu, ni halali, sawa. Na kuna kitu kinakuwa hukumu yake ni haramu. Kwa mfano, kula nyama ya kuku, mtu anaweza kuandikiwa madhambi kwa sababu hajala kuku?
Hapana.
Hapana, lakini kwamba ni mubaha, ni halali kula, sawa.
Naam.
Lakini kuna haramun, mtu akila nguruwe haramu. Wal makruhu, na kuna vitu vya karaha, sio halali, sio haramu, yani hivyo vitu sio haramu, lakini na wala sio mubaha, lakini ni makruh, ni karaha hicho kitu, sio haramu, akija haramisha ila ni karaha, sawa.
Naam.
Kwa sini suala anasema mal fardhu, anaanza kufafanua kimoja kimoja. Faradhi ni nini? Ukisikia faradhi, faradhi ni nini? Jawabu anasema huwa alwajibu fi'luhu, ni kile kitu ambacho ni wajibu kukifanya, ni lazima kukifanya, ndio neno faradhi. Fa idha fa'alahu almukallafu, anapokifanya kitu hicho mtu mukallaf aliyobalighe. Yani mukallaf ni mtu ambaye anakalifishwa na sharia atende yale yanayotakiwa, na anakalifishwa na sharia aache yale yaliyokatazwa. Huyo ndo anaitwa mukallafu, mtu anayekalifishwa na sharia, sharia inamshika, ndo maana yake. Tofauti na mtoto mdogo, sharia haiwezi kumshika. Hawezi kumuona mtoto wa miezi mitatu, miezi minne, kwa nini hujaswali wewe? Utakuwa unachekesha, kwa sababu sio mukallafu huyo, sawa. Lakini kadhalika yanalu thawaban, atapata thawabu. Kisia neno fardhi ni neno ambalo yanalu thawaba, atapata thawabu anapofanya huyo mukallafu. Wa idha tarakahu, na anapoliacha tendo hilo au jambo hilo, yanalu iqaba, atapata madhambi. Hiyo ndio faradhi. Faradhi ni ile ambayo mtu akifanya anapata thawabu, akiacha anapata madhambi. Hiyo ndiyo faradhi, ndio faradhi, sawa. Kam nauan, anasema kam naua alfarad, anasema kam naua alfarad, sawa. Ni aina ngapi za faradhi?
Sawa, yani hiyo faradhi yenyewe ina aina ngapi? Nauani, kuna aina mbili. Faradhi ina aina ngapi? Mbili. Faradhu ainin, kuna faradhi ya lazima. Hapa ametumia faradhi ya jicho. Kwa wale wazee wa neno, kwa nini utasema faradhi ya jicho? Lakini kwa nini tunasema faradhu ainin? Kwa maana faradhi ya lazima. Hakuna hata siku moja mtu ulishawahi kumwona ameamka akasema leo sitaki kuona. Kila siku anataka aone. Bora asili anaweza kuambia leo sili, sio kuona mzee. Sawa.
Naam.
Wa faradhu kifayatin, na faradhi ya kutosheleza. Kuna faradhi ya lazima na kuna faradhi nyingine ni kifaya. Sawa.
Naam.
Mal faradhu lainiyu, ni ipi faradhi sasa ya lazima? Faradhi ya jicho hiyo ya lazima lione tu, ni ipi faradhi yake? Sawa, faradhi ya lazima. Huwal wajibu fi'luhu, ni ile ambayo ni wajibu kuifanya, ala kulli mukallafin, kwa kila mtu aliyokalifishwa na sharia, kwa maana aliyobaleghe. Kasalati, kama vile sala ni lazima, wasiyami, na funga katika mwezi wa Ramadhani ni lazima. Hizo zinaitwa faradhi. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Aya, mal fardhu lkifaiyu, ni ipi faradhi ya lazima ya kifaya? Kifaya ni ipi faradhi ya kifaya ambayo si ya lazima? Maana kuna faradhi ya lazima na kuna faradhi isiyo ya lazima. Faradhi ambayo si ya lazima ni ipi? Huwa alwajibu fi'luhu, ni ile ambayo ni wajibu kufanya kitendo chake, ala jamii lmukallifina, kwa jumla ya watu wote waliokalifishwa na sharia. Lakini sasa wa idha faalahu wahidun, anapoifanya hiyo mtu mmoja tu, minhum, miongoni mwa hao ambao walioshikwa na yani wa mukallafin, sakata anil baqina, hukumu ya kupata madhambi itaporomoka kwa wale waliobakia, hata kama wao hawakufanya. Kasalati ljanaza, kama vile swala ya jeneza. Kuna mtu kafa, tunataka kwenda kumzika. Sasa kuna watu wanamswalia, wewe haukumswalia, umekaa pembeni, hauandikiwi madhambi. Kwa nini hukumswalia? Lakini akikosekana hata mmoja wa kumswalia, nyote mnaandikiwa madhambi, kwa sababu hiyo ni lazima. Lakini ni lazima alkafaiyu inayotosheleza. Akipatikana mmoja tu akafanya lile tukio, inatosha kwa wengine. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa faradhi ya kifaya. Hapa tulikuwa tunaieleza nini faradhi sasa. Kwa sasa tunapotazama katika ahkamu, hukumu za kisharia, lazima tujue kuna vitu vingapi? Vitano. Kitu cha kwanza ndio hiyo faradhi ambayo ni lazima ifanywe. Aya, tunakwenda katika kitu cha pili, masunna. Sunna ni nini sasa? Sunna ni kitu gani? Hiya al-amru almustahabbu, nalo ni jambo lililopendekezwa. Sawa. Tena almustahabbu fi'luhu, ni jambo ambalo limependekezwa kulifanya kwake hilo jambo. Yanalu thawaban, atapata nini? Thawabu. Waman tarakahu la yanalu iqaban, na atakayeacha hilo jambo la sunna hapati madhambi. Unaona sa mambo jinsi yalivyo kule kwenye faradhi, ukilifanya jambo hilo unapata thawabu, ukiacha unapata madhambi. Jambo la sunna ukilifanya unapata thawabu, ukiliacha haupati madhambi. Tunaelewana vizuri? Sasa lazima tuwe vizuri katika ahkamu sharia, hukumu za kisharia. Kwa ukiliona jambo limekuwa ni sunna, maana yake anayefanya anajiweka nafasi nzuri, akiacha hajiweki nafasi mbaya. Tunaelewana vizuri? Yani akiacha maana yake haandikiwi madhambi, sio maana yake sio jambo la kugombania, sio jambo la kugombania tu watu wagombane kwa hilo. Kwa sababu akiacha mtu kufanya haandikiwi. Sasa jamaa zetu, ndugu zetu wana shida hiyo.
Kwamba hawajui ni jambo gani ambalo mtu akiacha kufanya haandikiwi, ni jambo gani akifanya anaandikiwa. Hawataki kujua, sijui maksudi, wanajua wenyewe. Sawa? Kwa hiyo sunna iko hivyo. Sasa mal mubahu, halali ni ipi sasa? Huwa alladhi yajuzu lilinsani fi'luhu, halali ni ile ambayo inayofaa kwa mwanadamu kuifanya, watarkuhu, au kuiacha. Anaweza kufanya, anaweza kuacha. Fala thawaba fihi wala iqaba, hakuna thawabu ukifanya wala hakuna madhambi ukiacha. Hata ukifanya haupati thawabu, hata ukiacha haupati madhambi. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anatuambia tule vizuri. Miongoni mwa kula vizuri kwa huku kwetu, upate kakuku kako kazuri kabisa, kwa kaange vizuri, kapendeze. Sasa Mungu atakuandikia madhambi kwa sababu hujala kuku? Au atakuandikia thawabu kwa sababu leo umekula kuku? Hiyo ni mubahu tu. Mubahu ni kitu ambacho ukifanya hakina thawabu wala hakina madhambi, ila ni halali tu basi. Hizo ndo ahkamu shar'i. Umesikia hukumu za kisharia zipo ngapi? Ni tano. Sasa kuna jamaa zetu wao hukumu zao ni hizi, hii sunna, hii haramu, basi. Hizi zingine mnapeleka wapi? Ndio mtihani tuliokuwa nao kwa sasa. Sawa. Mal haram, haram ni nini sasa? Nasema huwa alwajibu tarkuhu, ni kitu ambacho ni wajibu kukiacha, ndio haram, lazima ukiache hicho kitu. Faman faalahu, atakayekifanya hicho kitu cha haramu, yanalu iqaban, atapata madhambi. Waman tarakahu, na atakayeacha, yanalu thawaban, atapata thawabu. Kashurbi lkhamri, kama vile kunywa pombe. Pombe ni haramu. Kwa hiyo ukiacha kunywa pombe unaandikiwa thawabu, na ukinywa pombe unaandikiwa madhambi. Hiyo ndio inaitwa haramun. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika mal makruhu, ni kipi kitu cha karaha sasa? Makruhu ni nini? Anasema huwa almustahabu tarkuhu, ni kile kitu ambacho inapendeza kukiacha. Faman tarakahu yanalu thawaban, atakayekiacha kitu hicho anapata thawabu. Waman faalahu, na yule ambaye atakayekifanya, la yanalu iqaba, wala hapati madhambi. Ukikiacha makruhu, ukiacha unapata thawabu, lakini kadhalika ukifanya haupati madhambi. Si unaona eh? Hii hapa ina fihi nadhar, sigara ina nadhar, ina mitazamo. Wapo baadhi ya wanavyoni wanasema ni haramu kabisa, sio makruhu, haramu. Kwa nini? Na wanatoa dalili zao, wanasema ni kwa sababu unajidhuru wewe mwenyewe. Na mimi binafsi napenda sana kuwa upande wa hao wanavyoni wanaosema ni haramu, ila sifungi mlango wa wale wanazuoni wanasema ni makruhu, ni karaha tu, mtu avute atakavyovuta. Ila kwangu mimi nipo katika wale ambao wanasema ni haramu. Sifungi mlango watu wasiwe na makuruhu, sawa? Eleke vizuri, sawa. Kwa hiyo hizo ndio ahkamu alislam, hukum za Kiislam ziko tano. Kwa hiyo lazima muwe makini sana, asiwe mtu anawasomeni hukumu mbili tu, sunna haramu, sunna haramu. Mwambie, je, hizi zingine zinakuwaje? Kuna wajibu hapa, kuna mubahu hapa, kuna makruhu. Hizi zinaenda wapi? Hizo ndo zinaitwa ahkamu taklifia. Hukumu za Kiislamu lazima ziwe zinazunguka katika sehemu ngapi? Tano, sio mbili tu peke yake. Sawa. Kwa hiyo inshallah tumalize na hii at-tahara.
Kwa kitu cha karaha ukikifanya,
Kitu cha karaha ukifanya hauandikiwi madhambi, ila ukiacha unaandikiwa thawabu kwa ukiacha kitu cha karaha.
kitu ukikifanya
Hizo ndo ahkamu alislam, hukumu za Kiislam zinazunguka humo.
hapa nasema faala au la.
Sawa. La yanalu iqaba, hapati madhambi, hateswi, maana yake hapati mateso. Sawa. At-tahara, kujitaharisha. Matahara ni nini? Tahara hiyo tahara, kujitaharisha ni nini?
Jawabu anasema hiya fi'lu ma la tasihu salatu illa bihi, nacho ni kitendo ambacho haiswihi swala ya mtu yoyote kuswali isipokuwa lazima kwanza awe tahara, awe safi, ndo maana yake. Kaizalati najasa, kama vile kuondosha najis, lazima uhakikishe kwamba najisi umeondosha. Wal istinjai, na kujistanji, kujisafisha katika sehemu za haja. Walwudui, na kuchukua udhu. Walghusli, na kuoga. Watayammumi, na kutayammam. Huko hivyo vitu ndio vinaitwa nini? Tahara, kutaharika au kutaharisha. Ni lazima kwanza izalati najasati, kuondosha nini? Najisi. Wal istinja, na kusafisha sehemu za haja. Walwudhui, na kuchukua udhu. Walghusli, na kuoga. Watayammumi, na kutayammam. Hizo ndio zinaitwa nini? At-tahara. Swali, ma wasailu tahara, ni vipi vitendea kazi vya huo usafi wenyewe? Yani ili mtu awe safi, vile vitendea kazi vya usafi ni vitu gani? Tunaenda sawa hapo? Anasema almau, majibu yake kwanza ni maji. Waturabu, na udongo. Walhajaru, na jiwe. Wadabughu, na ngozi. Sawa. Wasabunu, na sabuni. Sawa.
Daboho.
Ngozi iliyokaushwa vizuri ambayo ina uwezo wa kutaharisha mahala, basi inaweza. Sawa. Malmau, ni yepi hayo maji? Maji ni nini? Sawa. Anasema malmau, ni yepi maji alladhi, ambayo maji hayo yajuzu bihi tathiru, ambayo yanafaa kwa maji hayo kujitaharishia. Maana sio kila maji yanafaa kujitaharishia. Yapo maji hayafai kujitaharishia. Kwa mfano, juisi ni maji, soda ni maji. Je, unaweza ukachukulia udhu kwa juisi au ukachukulia udhu kwa soda?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo ni maji maalum ambayo kwa maji hayo yajuzu tathiru, ambayo inajuzu kwa maji hayo kujitaharisha. Sawa. Haya, sini sual, mal mau alladhi yajuzu bihi tathir, ni yapi maji ambayo yanajuzu kujitaharisha? Jawabu anasema huwa kullu ma nazala minas sama, ni kila yale maji yanayoshuka kutoka mbinguni. Maanake maji ya mvua unaweza kujitaharishia, au nab'a min al-ardi, au yaliyotoka ardhini kama chemchem, yani yametoka chemchem ardhini, yanafaa kujitaharishia. Lakini walam yakun mutanajjisa, walam yakun mutanajjisa, na wala yakawa hayo maji hayajanajisika, haijaingia najisi ndani yake, wala mustamalan, na wala yasiwe yameshatumika. Maana imechukuliwa maji, yameoshewa nguo tayari, haya maji yanaitwa mustamal, yameshatumika. Kwa hiyo haya hayafai kuchukulia udhu. Kwa hiyo yanatakiwa hayo maji pure kabisa ambayo hayajatumika. Sawa. Mal maul mutanajisu, ni yepi maji ambayo yaliyonajisika? Maji yaliyonajisika ni yepi? Anasema huwal maul qalilu, nayo ni maji machache. Alladhi, ambayo waqaati fihi najasatun, ambayo imeangukia ndani yake najis. Ni maji machache lakini najis imeangukia ndani yake. Mfano ndoo ya maji alafu kuna kinyesi kiko ndani yake, hii yanakuwa yamenajisika. Lakini yakiwa mengi kama vile kullatain hayawezi kunajisika kwa sababu maji mengi hayanajisiki.
Na kwa mfano ukiwa unakuta umekaa kwenye ndoo lakini ukahisi labda hayako salama.
Sasa hisia ile ambayo ulohisi, dhana yako ndio itakayofanya kwamba yale maji yawe sahihi au yasiwe sahihi. Ukishahisi hivyo tu, hisia akakwambia haya si sahihi, achana nayo, tafuta yaliyo sahihi. Sawa. Mal maul mustamala, mal maul mustamalu, ni yepi maji ambayo yaliyotumika? Huwa almaul qalilu, nayo ni maji machache. Almustamalu fi raf'i hadathin, yaliyotumika katika kuondolea uchafu.
au izalati najasin, au katika kuondolea najisi.
Mm.
Yani kuna maji yanatumika kuondolea uchafu. Kwa mfano umefua, kufua kule ni kuondosha uchafu, au maji yakatumika kwa ajili ya kuondoshea najisi. Sawa, mtu amestanji akajisafisha kutumia maji. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo
Naomba niulize swali. Hayo maji ya najisi, janaba nenyewe pia inakuwa na najisi au hai? Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuona, kama sijakosea atakuwa ni mama Aisha yule, alikuwa ameoga akawa ameacha maji, taka kuchukulia udhu.
Mm.
Mama Aisha akamwambia, hakika haya maji, inni kuntu junuba, mimi nilikuwa na janaba. Mtume akasema innal maa la yujnibu, maji hayapati janaba, maji hayabebi janaba.
Sawa sawa.
Kusema eti mtu ukiwa na janaba ndio ukioga hivi tayari janaba limebakia kwenye maji. Sawa.
Sawa sawa.
Mal maul qalilu, ni yepi maji machache? Huwa ma duna alqullataini, ni yale yaliyo chini ya kulateni. Sawa.
Mm.
Mal maul kathiru, ni yepi maji mengi? Huwa ma balagha qullataini fa akthara, ni yale ambayo yamefikia kulateni na zaidi. Zamani msikitini kulikuwa kuna jengo yale makulateni, sasa hivi hamna hiyo. Sasa hivi kuna mabomba tu na visima, unatoa maji chini anakuja juu.
Mm. Visima,
Zamani kulikuwa anaweka kulateni ile anawekwa maji pale. Kwa yale maji yakiwa yamejaa katika kulateni hayapati najisi kwa sababu ni maji mengi. Sawa. Mal qullatan, ni ipi hiyo qullatain? Alqullatani ibaratun an, yani tunapozungumza kullateni ni sawasawa na ni sentesi, ibaratu an ni sentesi ambayo inaelezea yani uqatan takriban, inaelezea yapatikane magaloni. Unajua magaloni yale madumu yale yapatikane 147 takriban kwa ukaribu, ndio yawekwe mle, hiyo ndio inaitwa nini?
madumu.
Qullatain. Sawa. Au miqdaru ma, au kiasi ambacho tasauhu birkatu ma'in murabbaa, ambayo inaweza ikaenea katika birika la maji lenye asili ya pembe nne. Sawa. Murabbaatun, wenye asili ya pembe nne. Tuluha dhirau, urefu wake we ni dhiraa moja. Sawa. Wa rubuun, dhiraa moja na robo, wa rubuun. Sawa. Iwe urefu wake ni dhiraa moja na robo, robo dhiraa, rubu dhira'in, robo ya dhiraa.
Mm.
Wa arduha wa umquha kadhalika, na upana wake iwe hivyo hivyo na kina chake cha kwenda chini kiwe hivyo hivyo.
Aha.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo hapo au unamalizia kwanza.
Aiwa. Haya maji yakijaa sasa, hapo ndio inaitwa nini? Qullatain.
Kwa hapo kwenye hayo maji ya kulataini yakiwa yamejaa mpaka juu.
Sawa.
Kwa mfano ndege akapita pale akadondosha kinyesi.
Hamna kitu hiyo.
Hapo inakuwa,
Maji yako safi kabisa hayo.
lakini akiwa machache
Yakiwa machache yakapungua yakawa chini kabisa, hapo panakuwa na shida. Kwa ndio.
Hapa hapa na swali hapa, kama ustadh alitoka Sheikh Ahmad, ndege anapita, kuna ndege wengine wanajamba vibaya sana na jamba, alafu maji inabadilika rangi yake, harufu yake na ladha yake.
rangi
Yakifikia kulateni hayawi hivyo.
anakuwa ni mengi sana.
Lakini kadhalika vile vile moja katika kuchafuka kwa maji ni kubadilika rangi, kubadilika ladha na harufu yake. Ukiasikia tu maji yapo katika hali hiyo, basi inakuambia maji si salama. Kwa ndio maana kuna nyakati ulikuwa unaona yanasafishwa yale makulateni, pakitokea majambo kama hayo, watu wanasafisha yale ili yawekwe maji mengine ambayo yatakuwa safi. Tayib, wallahu a'lam, insha Allah.
Shukrani.
Tayib, tunakwenda durusu lughati al-arabia, mabadiu durusi lughati al-arabia. Leo ni darsa namba 4, sawa. Ad-darsu rabi'u, somo la 4. Al-alamu, sawa, majina ya walimwengu.
Anasema Aidatu tuhibbu binta khaliha Laila, Aida anampenda binti wa mjomba wake Leila. Sawa. Wa sadiqataha Hamidatan, na rafiki yake nani? Hamida. Wala talabu illa ma'ahuma, na wala Aida hachezi isipokuwa pamoja na hawa wawili, Leila na nani? Na Hamida, ndo anacheza nao. Wakadhalika akhuha, na vile vile kaka yake Aliyu, kaka yake Ali, yuhibbu ibna ammihi, anampenda mtoto wa mjomba wake Mustafa, ambaye anaitwa Mustafa. Wala yalabu illa ma'ahu, na wala hachezi isipokuwa pamoja naye. Wa maa sadiqihima, pamoja na rafiki yao Mahmud, rafiki yao Mahmud. Sawa, ndio anacheza pamoja. Sasa asmaul alami, majina ya walimwengu ni haya. Aida ni mtu, sawa. Leila ni mtu, Hamida ni mtu. Anaitwa ni alam, yani majina ya walimwengu, yani majina ya walimwengu kwa lugha nyingine tunasema majina ya kuwatambua hao wanaosema. Hamida maana yake ni hivyo, sawa. Kaida inasema alalamu, ulimwengu au jina la mlimwengu, huwa alismu alladhi yadullu ala musamma, nalo ni jina ambalo linajulisha kinachoitwa, tena muayyanin, kwa kubainisha, ka asma'il ashkhasi, kama vile majina ya watu, walmuduni, na majina ya miji, wal anhari, na majina ya mito. Sawa.
Naam.
Kwa hiyo hapa unajua kabisa ukisikia jina la mtu hilo ni ismul alami au ismul alami, lakini kadhalika ukisikia jina la mji ni ismul alami, ukisikia jina la mto ni ismul alami, ni majina ya tunaita nini, ya tangazo la kitu hicho husika, kukitambua hicho kitu. Sawa. Ad-darsu al-khamisu, somo la tano, tamrinu ala alqiraa, tamrina kwa katika mfumo wa kujisomea. Anasema auladu nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama sab'atun, watoto wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni wangapi?
Saba.
Thalathatu dhukurin, watatu ni wanamume. Wahum, na hao wanamume, Alqasimu, wa kwanza ni Qasim, wa Abdullah na Abdallah, wa Ibrahimu na Ibrahim. Hawa watoto watatu wa bwana mtume Muhammad. Wa arba'u inathin, na wanne ni wanawake. Wahunna, nao wa kwanza Zainabun ni Zaina, wa Fatima na Fatima, wa Ruqayya na Ruqiya, wa Ummu Kuluthum na mama Kuluthum, Ummu Kuluthum. Hao ni watoto wanne wa kike wa bwana mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa kulluhum, na wote hao watoto wa bwana mtume Muhammad, min sayyidati Khadija, wanatokana na Bi Khadija, yani aliwapata kutoka kwa Bi Khadija. Illa Ibrahima, isipokuwa nani? Ibrahim tu. Fa innahum min Mariyati alqibtiya, Ibrahim alizaliwa na Maria alqibtiya. Kuna mama alikuwa anaitwa Maria, aliolewa na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mqibti huyu ndio akamzaa nani? Ibrahim. Lakini wengine wote walizaliwa na Bi Khadija. Sawa.
Naam.
Aya namba 2 hapa ni tamrina ala alqiraa, tamrina kujisomea. Maana katika hii tamrina saa majina ambayo yaliyotajwa ndio utatuambia ismul alami liko wapi, utatoa pale katika hayo. Anasema ashharul anhari alalami, mito mashuhuri zaidi ulimwenguni. Hii anayo Almasisabi, ni mto unaitwa Almasisabi bi Amrika, huo unapatikana Amerika Shamalia, tena Amerika ya kaskazini huko ndio inapopatikana huo mto. Wal Amazon, na mto Amazon bi Amrika tiljanubia unapatikana Amerika Kusini. Sawa.
Wadanub, na mto Danubu. Warinu, na mto Rin, biaurubata, inapatikana Ulaya hiyo mito. Wanilu, na mto Naili. Walkongo, na mto Kongo, biafrikia, hiyo inapatikana Afrika. Walkanju, na mto Kanji. Wasindu, na mto Sindi, biasia, vinapatikana bara Asia huko. Kwa sasa wewe unachokifanya ni tamrinu ala alqiraa, ni tamrina katika kujisomea. Ismul alami ni lipi? Utatazama saa hayo majina, maana tumeambiwa kanuni nasema ismul alami yanasema alladhi yadullu ala musamma, ni ile ambaye inajulisha kinachoitwa muayyanin, tena chenye kujulikana, ka asma'il ashkhas, kama majina ya watu, walmuduni, na miji, wal anhari, na mito. Namba 3, tamrinu ala alqiraa. Anasema akbaru muduni dunia, miji mikubwa zaidi duniani ni ipi? Hiya Londonu, ni mji wa London, wa Parisun, na Parisi, wa Barzilizun, na Brazili, sawa, wa Roman, na Roma, wa Moscow, na Moscow, wa Washington, na Washingtoni, wa New York, na New York, wal Qahira, na Cairo, wal Iskandaria, na Iskandari, sawa, wal Kabu, na mji Kabu, wa Delhi, na mji Delhi, wa Kalkuta, na mji Kalkuta, wa Bombayu, na mji wa Bombay, wa Tokyo, na mji wa Tokyo, wa Bakin, na mji wa Bakin Pekin, wa Batawa, na mji wa Batawa, wa Surabaya, na mji unaitwa Surabaya, wa Melbourne, na mji wa Melbourne. Yote hiyo ni asmaul mudun, majina ya miji mashuhuri, miji mikubwa zaidi ulimwenguni. Kwa tamrinu ala alqiraa inataka wewe sasa usome na kuyatambua asmaul alami, majina ya walimwengu au vilimwengu. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua sasa hapa majina ya miji, majina ya watu, si majina basi katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa. Kwa hiyo tumalize hapa kwa darasa hili. Adarsu sadisu, darsa la sita, asmaul istifhami, majina ya kutaka kufahamu au ya kuulizia. Na hapa ni muhadatha, mazungumzo baina ya Munir na Samir. Muniru anasema man qabalta fil mahattati amsi ya Samir, yani Samiri, umempokea nani jana pale station ewe Samir? Samir anasema qabaltu ammi, nimempokea baba yangu mdogo au ammi yangu Abdurrahman, anaitwa Abdurrahman. Muniru anauliza, anasema aina kana ammuk, ammi yako alikuwa wapi? Samir anasema kana fi Misra, alikuwa Misri, baada an adda faridata alhaji, baada ya kutekeleza lazima za hija. Baada ya kutekeleza haji basi akaenda Misri. Muniru anasema kam shaharan labitha fi biladi Nili, ni miezi mingapi alikaa huko katika mji wa Naili, Misri huko? Samir anasema adhunnuhu, ninamdhania, labitha hunalika, alikaa huko thalathata ashhuri, miezi mitatu. Muniru anauliza kaifa wajada tulaba alindonesiina, aliwaona vipi aliwakuta wanafunzi wa Kiindonesia huko? Aliwaonaje? Samir anasema akhbarani, amenieleza mimi, annahu wajadahum, hakika yeye amewakuta fi durusihim, katika masomo yao, mujidina, ni wenye jitihada kubwa, wanajitahidi kweli kweli. Muniru anasema fi ayil madarisi yataallamun, wanajifunza katika shule gani? Samira anasema fil madaris fil madarisi, katika fi kulli madaris, fi kulli almadarisi, katika madarisi zote yataallamuna, wao wanasoma, hawataki mchezo kabisa. Muniru anasema ayuhibbuhumul misriyun, wa Misri wanawapenda kweli? Samira anasema naam, almisriyuna yukrimuna kulla gharibin, wa Misri ni kawaida yao kumkirimu kila mgeni. Muniru anasema mata yaudu ashabuna min Misra, Ni lini sasa watarudi hawa jamaa zetu kutoka huko Masri? Samira anasema qariban yaudun, karibu watarudi. Walirifati biladihim yamaluna, na kwa sababu ya kuunyanyua mji wao, basi ndio kazi wanayofanya ya kusoma huko, ili warudi huku waje wanyanyue mji kutokana na ilmu walioipata. Qaida, kanuni. Alkalimat, maneno. Man, nani. Ma, nini. Mata, wakati gani. Aina, wapi. Kam, ngapi. Kaifa, vipi. Ayu, gani. Tusamma asmaul istifhami, huitwa ni majina ya kutaka kufahamu. Asmaul istifhami, majina ya kutaka kufahamu. Laha sadrul kalami, huwa yanaanza mwanzo wa maneno, yani mwanzo wa neno ndio huwa yanaanza. Asmaul istifhami hayakai katikati, yanaanza mwanzo. Man anta, man, alafu ndio yanakuja maneno. Ma hadha, inaanza neno nani istifham, alafu ndio inakuja hicho unachoulizia. Mata tadhhabu, iko hivi. Sadrul kalam yanaanza mwanzo wa neno lenyewe, hayakai katikati. Insha Allah, wallahu a'lam. Insha Allah. Naam, tunakwenda katika darsa letu la katika kitabu Taalim kwa ajili ya kujua zile njia za kusoma. Sawa, tuliishia hapo. Haya, anasema taallam fa innal ilma zainun li ahlihi. Soma, taallam, jifundishe. Na hii taallam kisarfa nyewe mnafahamu eh? Aslul kalima alama, sawa. Kwa hiyo taallam, jifunze somo baada ya somo, hirfi baada ya harufi, fanni baada ya fanni. Fa innal ilma, hakika ya ilmu namna ilivyo, zainun li ahlihi, inampamba mwenye ilmu. Siku zote mtu mwenye ilmu ana uzuri wake, yani anapendeza yani. Wa fadlun, na ubora wa ilmu namna ulivyo. Wa unwanun likulli lmahamidi, na ndio anwani ya kila aina ya sifa. Yani ukitaka kusifiwa vizuri, soma upate ilmu, sawa. Wakun mustafidan kulla yaumin ziyadatan, najitahidi sana uwe ni mwenye kupata faida kila siku, hata kama itakuwa ni ziada ya harufu moja. Sio umekaa tu usomi siku inakwenda mpaka inaisha, hata kupata faida ya harufu moja unafeli. Lazima upate hata kamstari kamoja, ndio ilmu inataka katika hali za namna hiyo, sawa.
Naam.
Ndo anasema wakun mustafidan, na uwe ni mwenye kupata faida, kula yaumin, katika kila siku, ziadatan, kwa kupata ziada, minal ilmi, ya ilmu, wasbah, na uogelee, fi buhuri lfawaidi, katika bahari za faida. Ogelea katika bahari ya faida, tutakuja kuziona huku chini. Anasema tafaqaha, kuwa mtu wa fiqhi, jitahidi sana uwe mtu wa fiqhi. Fa innal fiqha afdalu qaidin, hakika ya fiqhi ndiyo kiongozi alikuwa bora na kuongoza, ila albarri, katika kujua wema wako, wattaqwa, na uchamungu, wa adalu qasidin, na ndio mkusudiwa aliye mwadilifu zaidi. Yani ukiwa na fiqhi nzuri, basi mambo mengi sana utayajua kwa ufasaha zaidi. Walilmu lhadi ila sunanin ni alhuda, nayo ni ilmu ambayo inayokuongoza ila sunani lhuda, katika sunna za uongofu. Sawa, njia zile za uongofu itakuongoza vizuri, sawa. Lakini huwa alhisnu, huwa alhisnu, nayo hiyo ilmu ni nini? Ni kinga. Yunji min jamii shadaidi, inamuokoa mtu kutokana na kila aina ya shida. Ilmu ina sifa hizo. Fa inna faqiha, hakika mtu mwenye fiqhi, wahidan, aliye mmoja, mutawarrian, tena mcha Mungu, ashaddu ala shaitani min alfi abidin, ana nguvu zaidi kwa shetani kuliko wafanya ibada 1000, lakini wasiokuwa na fiqhi. Yani mtu anasali, ukimuuliza hapa umerukuu ni kwa sababu gani, hajui.
Ila wewe ambao unajua hapa nina rukuu ni kwa sababu hii, na nikitoka hapa na kwenda itidali kwa sababu, yani unafanya vitu kwa ilmu, basi wewe una nguvu zaidi kwa shetani kuliko wanaofanya ibada 1000. Wakiunganisha wao kwa pamoja, bado wewe unawazidi nguvu. Unakwenda sawa? Unaona ubora wa ilmu namna ulivyo. Wakadhalika fi sairi al-akhlaq, lakini kadhalika mtu akiwa na fiqhi nzuri pia utatazama katika sairi al-akhlaq, katika baki ya tabia zake utaziona tu kwamba atakuwa ni mtu ambaye ana tabia njema sana. Nahau mfano aljud, ukarimu, sawa, utaona ni mtu ambaye anakuwa ni mtu jud sana. Walbukhli, na ubakhili, atakuwa katika kufanya maasi yeye ni bakhili. Waljubni, na uoga. Waljurati, na ushujaa. Angalia katika utukufu, ubakhili, uoga na ushujaa. Kwa mtu akiwa na fiqhi anakuwaje? Utabaini kwamba ni mtu ambaye hizi sifa za ovyo ovyo zinamkalia pembeni, yeye anakuwa ni mtu mwenye sifa njema njema. Watakaburi, na kujifanyia yani kujitukuza yani. Sawa. Watawadhui, na kunyenyekeza. Walifati, na kufanya mambo ya kicha Mungu. Walisrafu wataktiri, na kufanya israfu au masala ya taktiri. Kwa hiyo utamtazama mtu tofauti wa takabur na kujitukuza, watawadhu, kunyenyekeza, walifati, sawa, na kufanya mambo ya kicha Mungu, walisrafi, na kufanya israfu, wa taktiri, na kufanya mambo machafu machafu, wa ghairi na mengineyo. Fa innal kibra walbukhla waljubna, kibri, sawa, hakika ya kibri na ubakhili na uoga, walisraf, na kufanya israfu katika majambo, haramun, ni vitu haramu. Wala yumkinu taharruzu anha, na haitowezekana kujiepusha na vitu hivyo, illa biilmiha, isipokuwa ni kwa kuvijua. Ukijua yani kibri ni kitu kibaya, utajitenga nacho. Ukijua vile vile ukajua kwamba uoga ni kitu kibaya, utaepukana nacho. Ukijua vile vile israfu ni kitu kibaya, utaepukana nacho. Kwa kama ilmu ya kujua hayo huna, huwezi kuepukana navyo vitu hivyo. Tunakwenda sawa hapo? Haya, wa ilmin ma yudadduha, na ilmu ni ile ambayo inayopingana na hivyo vitu. Ukimwona mtu anakuambia mimi nina ilmu, alafu bakhili namba moja ni yeye, muongo, hiyo ilmu yenyewe hana. Au ana israfu, muongo, ilmu hiyo hana. Kibri, muongo, ilmu hiyo hana. Kwa sababu mwenye ilmu huwa hawi hivyo. Mwenye ilmu huwa anakuwa mtu mwingine kabisa. Majuzi mimi nilikuwa nimekaa, napendaga sana kuangalia habari za mambo ya michezo michezo. Sasa nilikuwa naangalia karate. Kuna mwalimu mmoja nafikiri ni wa Zanzibar yule, alikuwa anahojiwa kuhusiana na mchezo wa karate, na hasa walikuwa wanacheza masuala ya judo. Akasema watu wanashindwa kuelewa hii michezo. Anasema jambo la kwanza ambalo sisi tunalifahamu katika michezo hii sio tu self defense. Kama ni self defense basi iko mbali sana. Jambo la kwanza, huu mchezo ni kwa ajili ya kubadilisha tabia. Yaani anayekwenda kuanza kutaka kucheza ule mchezo, kwanza anaanza kufundishwa yani heshima, upole, ukarimu, yani ndio anatakiwa awe hivyo kwanza. Kwa hiyo yani ule mchezo unabadilisha tabia, hata kama mtu alikuwa mtukutu namna gani, akienda kucheza ule mchezo utamuona heshima, yani anakuwa ni mtu fulani hivi, sio jinsi ambavyo alivyokuwa kabla. Umeona? Sasa na ilmu namna jinsi ilivyo iko hivyo. Kwa ukimwona mtu yeye ni kibri, alafu anakuambia hakuna mwenye ilmu kama mimi, wallahi fahamu kabisa katika huyo mtu hana anachojua katika ilmu. Ilmu haimfanyi mtu kuwa na kibri, ilmu inamfanya mtu kuwa mutawadhi, mnyenyekevu. Ndio ilivyo. Naona sawa? Ndio anasema ikiwa kama fa innal kibra, hakika ya kibri, walbukhla na ubakhili, waljubna na uoga, walisrafa na israfu, haramun ni haramu, wala yumkinu taharruzu anha, na wala haiwezekani kujiepusha navyo, illa biilmiha, isipokuwa kwa kuvijua. Walilmi, na ilmu, ma yudadduha, ni ile ambayo inayopingana na hivyo. Fayuftaradu ala kulli insanin, imefaradhishwa kwa kila mwanadamu, ilmuha, kuvifahamu hivyo.
Waqad sannafa as-sayyidu al-imamu al-ajal, lakini kadhalika ametunga bwana mkubwa al-imamu al-ajallu ash-shahidu Nasiruddin Abul Qasim kitaban fil akhlaqi. Huyu mwamba yeye akatunga kabisa kitabu katika akhlaqi kikielezea tabia njema zinakuwaje. Wa ni'ma ma sannafa, na neema iliyoje kwa yale ambayo ameyatunga. Fayajibu ala kulli muslimi hifdhuha, ni wajibu kwa kila muislamu kukihifadhi. Wa amma hifdhu ma yaqa'u fi ba'd al-ahayin fafaradu ala sabili al-kifaya. Anasema amma hifdhu ma yaqa, kuhifadhi ma yaqa'u, yale ambayo yanayotokea, fi baadhi al-ahayin, katika baadhi ya nyakati, fafardun ala sabili al-kifaya, basi hiyo ni faradhi katika njia ya faradhi ya kutosheleza. Idha qama bihi al-ba'd, wataposimamia baadhi, sawa, fil baladi, katika mji, sakata anil baqina, huporomoka hayo kwa waliobakia, kama tulivyoona kule katika mabadiu alfiqhiyya. Fa in lam yakun fil baladati man yaqumu bihi, ikiwa kama hakuna katika mji yule ambaye anaweza kusimamia majambo hayo, ishtaraku jami'an, basi washirikiane wote, watashirikiana wote fil maathami, katika madhambi. Fayajibu ala limami, hivyo ni wajibu kwa imamu an yamurahum, awaamrishe bidhalika, wasome angalau kujua namna ya kuweza kutatua shida zao ndogo ndogo, sawa. Wayajibu ahla albaldati alaiha, na vile vile wajitahidi sana kuungana, kushikamana kwa pamoja watu wa mji kwa ajili ya tukio hilo. Waqad qila, kuna maneno yanasema hivi, inna ilma ma yaqau ala nafsihi fi jamii alahwal, hakika ilmu ni ile ambayo ma yaqau, inayotokea ala nafsihi, kupitia katika ilmu hiyo, fi jamii alahwali, katika jumla ya hali zote, huwa bimanzilati taami la budda likulli wahidin minhu, ilmu ilivyo ilmu ya nyakati na maeneo husika ni vema sana, ni sawasawa na yani ina manzila taam, ni kama unavyokiona chakula, la budda likulli wahidin minhu, ambacho hapana budi kila mmoja atakula tu. Tunaelewana? Hauwezi kusema kwamba chakula kila mmoja basi na wengine wameshiba. Kama unavyoona chakula kila mmoja anatakiwa ale, basi kadhalika na ilmu pia kuna baadhi ya majambo yako hivyo, sawa. Wa ilmu ma yaqau fi baadhi al-ahaid, na kuna ilmu ambayo inatokea katika baadhi ya maeneo au baadhi ya nyakati, bimanzilati dawai, ni kama dawa, yahtaju ilaihi hina yahtaju ilaihi, inahitajiwa hiyo dawa, sawa, hina almarad, wakati wa maradhi tu. Ipo ilmu ya namna hiyo. Kuna ilmu ambayo inahitajika kama chakula, ambacho chakula maana yake ni kila mtu ilmu hiyo awe nayo, na kuna ilmu inahitajika katika baadhi ya maeneo na nyakati kama dawa. Dawa itahitajika wakati wa maradhi, sio kila wakati yenyewe inahitajika. Kwa mfano kafa mtu, sawa, kila siku watu wanafanyaje? Kwa hiyo inatakiwa watu wasome namna ya kukata sanda, kuosha maiti, namna ya kumkafini maiti, yani wapate yale mambo yote, kwa sababu hili ni sawa na chakula mzee. Alafu kuna yale mambo kama dawa sasa, sawa. Kuna mtu anataka kuoa, unafuatwa wewe bana, njoo tuozeshe, unaweza ukafanya mauzauza mpaka watu wakachanganyikiwa. Sawa. Kwa hiyo wakati wa kuhitajika fakat. Wa ilmu nujum, na ilmu ya nyota, bimanzilati almaradhi, ni kama jinsi ambavyo unavyoona maradhi. Fataallumuhu haramun liannahu yadhuru, kujifunza ilmu nujumi ni haramu kwa sababu inadhuru, wala yanfau, wala hainufaishi. Walharabu min qadai llah, sawa, na kukimbia katika hukumu ya Allah Taala wa qadrihi, na uwezo wake, ghairi mumkini, ni vitu ambavyo haviwezekani. Sawa. Fayambaghi likulli muslimin, hapo sasa inatakiwa kwa kila Muislamu an yashtaghila fi jamii awqatihi, ajishughulishe kwa ilmu katika nyakati zake Zote. Bidhikri llahi taala, kwanza amtaje Allah, wa duai na aombe, wa tadarru anyenyekee, wa qiraati lquran asome Quran, wa sadaqati atoe sadaqa dafiati lilbalai, kwa ajili ya kuondosha nini? Mabalaa. Wa yasalu llah, hii ni njia sana kuonyesha ubora wa ilmu, na amwombe Allah subhanahu wa ta'ala alafwa walafiya, msamaha na amwombe afya pia, fi dunia wal akhira, duniani na akhira, liyasunahu ili Allahu ta'ala anil balai wal afat, ili Mwenyezi Mungu amlinde kutokana na mabalaa na kutokana na nini? Na maafa. Fa inna man ruziqa ad-duaa, hakika yule ambaye aloruzukiwa milango ya kuomba dua, ukaona wewe kila unachokifanya unaanza na dua, walam yuhramil ijabata, na akawa hakunyimwa majibu. Fa in kana albalau muqaddaran, ikiwa mabalaa yaliyokadiriwa yusibuhu yampate, la mahalata, hakuna namna. Kama Mungu amekadiria mabalaa yakupate, na hata ukiomba dua kama shakadiria hivyo, la mahalatan, hakuna namna. Lakini yuyassiruhu Allahu alaihi, lakini pamoja na hivyo Mungu atakurahisishia. Sawa. Wa yarzuquhu sabra, na Mwenyezi Mungu atamruzuku mtu huyo subra, bibarakati duai, kwa baraka ya dua anazifanya. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, illa idha taallama minan nujumi, isipokuwa mtu atapojifundisha nyota, kadra ma, kwa kiasi ambacho yaarif bihi alqibla, ambayo itamfahamisha kujua kibla yake iko wapi, au auqata salati, au nyakati za swala, fayajuzu dhalika, inafaa kufanya hivyo. Sawa. Wa amma taallumu ilma tib, kujifundisha ilmu ya tiba, fayajuzu, inafaa, liannahu sababu min alasbabi, kwa sababu ni sababu miongoni mwa sababu za riziki. Fayajuzu taallumuhu, inafaa kujifunza kasairi lasbabi, kama vile sababu zingine. Kama mtu ana uwezo wa kwenda kujifunza masala ya ujenzi, masala ya fundi umeme, masala akajifunza na unaambiwa hii ni halali, basi kadhalika kujifunza masala ya tiba ni halali hivyo hivyo kama jinsi ilivyokuwa zile asbabi nyingine. Waqad tadawa an-nabiyu alayhi salatu wassalam, na mtume amejitibu. Waqad hukiya ani Shafi'i, imeelezwa kutoka kwa al-Imamu Shafi'i, huyo ndo salafu salih sasa, rahimahullah au rahmatullahi alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu zimfikie, annahu qala, anasema alilmu ilmani. Imam Shafi'i anasema ilmu ni ngapi? Mbili tu. Anasema ilmu lfiqhi liladyan, ni uwe na ilmu ya utambuzi wa dini kwa ajili ya kuijua dini, sawa. Wa ilmu tibbi lilabidani, na ilmu ya tiba kwa ajili ya miili. Miili ikipata shida, wewe unafanyaje iwe salama? Kwa hiyo Imam Shafi anasema ilmu ni mbili tu duniani. Wama waraa dhalika bulghatun majlisin, lakini na zilizo nyuma ya hizo ilmu mbili, bulghatu majlisin, kupendezesha kikao tu, kikao kawa kizuri ili mambo yaende kwa uzuri zaidi, sawa. Wa amma tafsiru lilmi, ama tafsiri ya ilmu ni nini? Fahuwa sifatun, ni sifa. Yatajalla biha liman qamati, anasema yatajalla biha, atakayotukuka kwa sifa hiyo, liman qamat, kwa yule ambaye amesimamia hiyo ilmu yenyewe vizuri katika kuifahamu. Hiya bihi almadhkura, kama jinsi ambavyo ilivyo. Walfiqhu maarifatu daqaiqi lilmi, na fiqhi maana yake ni kujua undani wa ilmu, maa nauin, pamoja na aina ilajin ya matibabu. Qala Abu Hanifa Hanafiya, sawa, amesema bwana mkubwa Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, huyo salafu salihi sasa huyo, sawa, sio hawa kina baadhi, au kina baadhi sio hawamo katika masalafi salihi. Anasema alfiqhu maarifatu nafsi, fiqhi ni kuitambua nafsi, malaha wa maalaiha, iliyonayo na yale ambayo yanatokana na hiyo nafsi yenyewe. Waqala, na akasema mal ilmu illa alamalu bihi, haikuwa ilmu isipokuwa ifanyiwe kazi. Ukiwa na ilmu haina kazi unachekesha, sawa. Lakini walamalu bihi anasema tarkul ajili, na kuifanyia kazi hiyo ilmu ni nini? Tarkul ajili ni kuacha dunia, lilajili, kwa ajili ya akhira. Yani unaacha dunia kwa ajili ya akhira. Fayambaghi lilinsani, Inatakiwa kwa mwanadamu sasa alla yaghfula an nafsihi, asijisahau huyu mwanadamu, wama yanfauha, na yale atakayomnufaisha katika dunia. Usiache kutafuta riziki eti mimi mtu wa akhera tu. Akhera ndio na dunia ndio. Wama yadhuruha, na yale yanayomdhuru asijisahau. Fi ulaha, dunia yake, wa ukhraha, na akhira yake. Usiache. Yani katika dunia ukiweza kutafuta mahela uwe nayo mengi, yatafute tu, lakini wakati huo huo yasikusahaulishe kuiandaa akhira yako, sawa. Fayastajlibu ma yanfauha, basi ni vizuri ayavute yale ambayo yatakayomnufaisha ndani ya dunia. Wayajitanibu ma yadhuruha, na ajiepushe na yale yatakayomdhuru. Kaila yakuna aqluhu, ili isiwe akili yake, wa ilmuhu, na ilmu yake, hujjatan alaihi, isiwe ni hoja juu yake. Fayazdada uqubatan, itazidi kwake adhabu. Naudhu billahi min sukhtihi wa iffatihi, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wa iqabihi, atulinde Allah subhanahu wa ta'ala min sukhtihi, kutokana na adhabu yake, wa iqabihi, na mateso yake. Allah atulinde na atunusuru.
Amin ya Rabbi.
Waqad warada fi manaqibil ilmi, na imepokelewa katika manaqibul ilmi, sawa, wa fadailihi, na ubora wake, ayatun, kuna aya nyingi, wa akhbarun, na kuna habari nyingi, sahihatun, tena zilizofasaha, mashhuratun, zinazotambulika, lam nashtaghil bidhikriha, hatukushughulika na kuzitaja, kaila yatula alkitabu, ili kitabu kisiwe kirefu sana. Wallahu a'lam. Kwa siku ya leo tutaishia hapo insha Allah. Naona majambo jinsi yalivyo katika ilmu. Ilmu inataka utulivu sana. Tunamalizia hidayatul atfali. Nasema ar-rusulu wa sifatuhum, mitume na sifa zao. Si hapo? Ndo hapo? Haya. Anasema ar-rusulu nasun, mitume ni watu. Min bani adaman, miongoni mwa wanaadamu. Ikhtarahumullahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateua. Wa arsalahum ila nnasi, na akawatuma hao mitume kwa watu, bishariatihi, kwa sharia yake, kawaeleza sharia yake, sawa. Liyahduhum ila dinihi, ili wawaongoze katika dini yake. Wayurshiduhum lima fihi khairuhum, na wawapeleke na wawaongoze, sawa, wawaongoze lima fihi khairuhum, katika yale ambayo ndani yake yana kheri zao, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Warusulu kathirun, na mitume ni wengi kabisa. Walakin yajibu alaina an na'rifa almadhkurina fi lqurani, lakini ni vema tujue wale waliotajwa ndani ya Qurani. Wahum 25 rasulan, nao ni mitume 20 na ngapi? Na tano. Hadhihi asmauhum, na haya ndio majina yao: Adam, Idrisun, Nuhun, Hudun, Salihun, Ibrahim, Lutun, Ismailu, Ishaq, Yaqubu, Yusufu, Ayubu, Dhulkifli, Shuaibun, Musa, Harun, Yunusu, Daudu, Sulaimanu, Ilyasu, Alyasau, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wa alayhim ajma'in. Anasema warusulu akmalu nnasi aqlan wa ilman, na mitume ni wakamilifu wa watu kiakili na kiilmu. Wa ta'atan lillahi, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum masumuna min almaasi, na wao wamehifadhiwa kutokana na aina zote za maasi. Manabii hawafanyi maasi, sawa. Munazzahuna anil uyubi, na wameepushwa kutokana na kila aina ya aibu. Yani aibu maanake sio kusema eti labda hana haya. Aibu maanake ni labda mfano kuna mtume alikuwa mlemavu au mtume hawakuwa hivyo, yani walikuwa ni watu ambao wamekamilika viungo vyao vyote, ndo maana yake, sawa. Wal amradhi, na maradhi pia hawakuwa na maradhi ya ovyo ovyo, labda mtu ana ukimwi Arradia, tena maradhi mabaya, kalama, kama vile upofu, walbarasi, na vibarango vibaranga baranga zile, waljudhami, na ukoma, ambayo haya yalikuwa ni maradhi ya kidhalili, sawa, hawakuwa nayo mitume, wanahwiha, na mengineyo. Wamuttasifuna, na wanasifika bisidiki, kwa ukweli, wal amana, na uaminifu. Manabii ni wa kweli na ni waaminifu. Ukimwona nabii muongo muongo, huyo sio. Tunaenda vizuri eh? Watabilighi ma umiru, na wanafikisha yale ambayo walioamrishwa, ma umiru bihi, walioamrishwa. Walfatanati, na utambuzi, yani watu wana utambuzi mkubwa. Wayastahilu alaihim, haiwezekani, ni muhali kwao dhiddu hadhihi sifat, kuwa kinyume na sifa hizi. Badala kuwa mwaminifu akawa nani tapeli. Mtume hawi hivyo hata siku moja. Kama hawa manabii unaambiwa siku kuna Mwamposa, siku kuna nani mtume, wale waongo waongo wale hawamo kabisa kwenye utume, wanajichomeka chomeka tu, lakini hawamo wala hawajulikani, ni watu wa kawaida tu wale. Sasa asilatu, maswali yanakuja, man humur rusulu, mitume ni kina nani? Kam rusulu lmadhkuruna fi lqurani, ni wangapi waliotajwa ndani ya Qurani katika mitume? Man hum akmalu nnasi, ni wapi ambao wakamilifu wa watu? Bimadha yattasifu rusulu, ni sifa gani ambao wanasifika nazo mitume? Madha yastahilu alaihim, na ni kitu gani ambacho ni muhali kwao? Kutubullahi, vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, waman unzilat alaihim, na wale ambao vimeteremshwa hivyo vitabu juu yao. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala, kama Mwenyezi Mungu subhana, lamma arsala rusula, pindi alipotuma mitume, lihidayati lkhalqi, kwa ajili ya kuwaongoza viumbe, anzala ala ba'dihim kutuban, amewateremshia baadhi yao vitabu. Fiha dinuhu, ndani ya vitabu hivyo kuna dini yake Mwenyezi Mungu. Wa bayanu shariatihi, na kuna ubainifu wa sharia yake Allah. Walkutubu lmadhkuratu, na vitabu vilivyotajwa, hiya Taurat, kwanza ni Taurati, unzilat ala sayidina Musa, imeteremka kwa Nabii Musa. Wazaburu, na Zaburi, unzila ala sayidina Dauda, imeteremka kwa Nabii Daudi. Walinjilu, na Injili, unzila ala sayidina Isa, imeteremshwa kwa bwana wetu Nabii Isa. Walquranu unzila ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alayhim ajma'in. Wa a'dhamu kutubillah, na kitabu kikubwa zaidi kitukufu zaidi katika vitabu vya Allah, huwa alquranu, ni kitabu hiki cha Qur'an. Wa huwa nasikhun li ahkami lkutubi, nacho ni kitabu ambacho kilichofuta hukumu ya vitabu vyote almutaqaddima, vilivyotangulia. Tunaenda sawa hapo? Fama fi taurati wazabur, andiko lolote lilio katika Taurati na lilio katika Zaburi, wal injili, na lilio katika Injili, mimma wafaqa alquran, mimma wafaqa alqurana, miongoni mwa yale ambayo yamewafikiana na Qur'an. Kukiwa na andiko katika Injili au Zaburi au Taurati linawafikiana sawa sawa na namna ilivyo Qur'an, fahuwa haqqun, basi hilo andiko ni la kweli. Ndio maana huwa kuna lile somo la muqarana, watu wanakaa wanafanya muqarana, wanaoanisha baina ya maandiko yaliyo ndani ya Biblia na maandiko yaliyo ndani ya Qur'an, kisha wanafanya ulinganizi wa muqarana. Ni jambo lipo sawa. Wama fiha, na yale yaliyomo ndani ya hiyo Injili, Zaburi na Taurati, mimma khalafahu, ambayo yameikhalifu Qur'an, fahuwa batilun, hayo ni mambo ni batili. Ya Injili, Zaburi au Taurati ikiandika ikasema Yesu alikufa msalabani au Nabii Isa alikufa msalabani, tunasema je, tunakwenda kutazama ya Qur'an. Qur'an na yenyewe inasemaje? Alikufa msalabani? Hapana. Maana yake hili andiko ambalo lipo katika Injili, Zaburi au Taurati, maana yake limeikhalifu Qur'ani kwa wazi wazi kabisa. Kwa mazingira hayo tuna hukumu wazi kabisa ya kwamba hili limeandikwa na watu, sio katika yale yaliyotumwa na yaliyoandikwa yaliyoletwa na manabii wa vitabu hivyo. Sawa. Kwa hiyo fahuwa Batil. Asila masal, ma hiya alkutubu allati anzalaha Allahu ala rusulihi, ni vipi vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa manabii wake? Ala man unzila Taurat, lakini Taurati imeteremshwa kwa nani? Wa ala man unzila az-Zabur wal Injil wal Quran, imeteremshwa Zaburi, Injilu na Quran kwa nani? Ma huwa a'dham kutubillah, ni kipi kitabu kitukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Ma hukmu ma fiha, ni ipi hukumu ya vilivyomo ndani yake? Mimma wafaqa alquran, katika ile vile ambavyo vinavyoafikiana na Quran, hukumu yake ni nini? Na ni ipi hukumu ya vile ambavyo haviafikiani na Quran? Tunamalizia somo hili. Mujizatul anbiya, miujiza ya manabii. Manabii wana miujiza. Almujiza, muujiza hiya al-amru al-mukhalifu lil'ada, ni jambo ambalo linakwenda tofauti na ada, kawaida. Yaani ukisikia muujiza ni kitu ambacho kinakuwa tofauti na ilivyo kawaida. Sawa? Haya, anasema ala yadi nabii, haya yanatokea kwa Bwana Mtume Muhammad, yaani katika mkono wa nabii, minal anbiyai, miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu, burhanan, ikiwa ni nini? Ni hoja. Sawa? Tena ala sidqi da'wahu, kutokana na ukweli wa madai yake. Sawa? Annubuwata, ya utume. Waqad dhahara ala aidi baadhi al-anbiya mu'jizatun, hakika imedhihiri katika mikono ya baadhi ya manabii miujiza, tadullu ala annahum rusulullahi haqqan, inayojulisha ya kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu wa kweli kabisa. Faminhu mu'jizatu sayyidina Musa, famin mu'jizati sayyidina Musa, katika muujiza wa Nabii Musa, infilaqul bahri lahu, ni kupasuka bahari mbele yake. Sawa. Hina darabahu biasahu, pindi alipoipiga ile bahari kwa fimbo yake, pap, ikapasuka vipande viwili. Hatta marra huwa, mpaka akapita yeye wa banu Israila, liyuminu bihi, ili waweze kumwamini. Walimwambia Nabii Saleh, ili sisi tukuamini, tunaona jiwe hili, tunataka katika jiwe hili atoke nani? Ngamia. Wao wakahisi wanamkomoa. Basi Nabii Saleh akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jiwe lile likapasuka, akatoka nani? Ngamia mkubwa kabisa. Lakini pale mjini kulikuwa na kisima kimoja tu, kwa maana ndo watu wanachota maji pale na nini, lakini ngamia yule kwa jinsi ukubwa wake, siku akienda kunywa anakunywa maji yote mpaka watu wanakuwa. Kukawa kuna zamu, siku maalum ya ngamia na siku maalum za watu. Watu wakaona sasa hili balaa, kuna haja gani kufanya hivi?
Ulitaka muujiza.
Naqatallahi wa suqiyaha, sawa. Fakadhabuhu faaqaruha, wakakadhibisha na wakamuua yule ngamia.
Faqaruha.
Sasa kilicho wana mchezo
Waliomba mwenyewe miujiza, afu baadaye
wakaona kama alishakuwa kero, kwa hiyo wakaamua wamuue.
wamuue.
Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawa, ndio Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa madhambi yao na wakasaulika kabisa.
Dhambihi fasawaha.
Sawa, ndio hii sasa muujiza wa Nabii Saleh. Khuruju naqat min as-sakhra, ni kutoka ngamia katika jiwe. Hina talaba qaumuhu dhalika liyuminu bihi, pindi ambapo alipotaka watu wake afanye hivyo ili waweze kumwamini. Wa min muujizati Sayyidina Dauda, na katika muujiza wa Nabii Daudi, si ndio hapo? Wa min muujizati Sayyidina Isa, na katika muujiza wa Nabii Isa, ibrauhu al-umyana, yeye alikuwa akiwaponyesha vipofu, mtu haoni kabisa, akifika kwake anaponywa. Wa ihyauhu almauta biidhnillah, na kuhuisha waliokufa kwa idhini ya Allah. Naweza kuona maana huyu tunataka amke, basi anafanya pale swali rakaa mbili, anamuomba Mwenyezi Mungu, yule mtu anakuwa hai. Ilikuwa hivyo, ulikuwa ni muujiza wa Nabii Isa alayhi salatu. Ndio wengine wakasema anakuwa Mungu kwa sababu hiyo.
Na hiyo miujiza hiyo ilofanyika kipindi hicho haikuweza kusikizika maneno anayosema hata neno moja.
Hayo maneno yake
Alikuwa akisema
siri yake hiyo. Nataka na wewe ukaseme haya maneno ili watu wasife, au sio?
wallahi
Haya, wale ni manabii shekhe.
wallahi la
Lakini wa min muujizati Sayyidina Daud, katika muujiza wa Nabii Daudi, ilanatul hadidi lahu, yeye alikuwa analainisha vyuma, shika chuma hivi akifanya yani kinakuwa laini, anakitengeneza katika umbo analolitaka.
Kupitia mkono wake.
Mkono wake tu, hakuna cha moto wala nini, hata kiwe cha namna gani, anashika chuma anatengeneza umbo analolitaka.
Hata kiwe kigumu
Ndio maana alikuwa na uwezo wa kutengeneza zile labusin kwa ajili ya kutengeneza mavazi ya vita na nini na mfano wa hayo, kwa sababu alipewa muujiza huo Daudi alayhi salatu wasalam. Wa min muujizati Sayyidina Sulaimana, na katika muujiza wa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, taskhirul jinna lahu, Taskhiru ljinni lahu, ni Mwenyezi Mungu alipomdhalilishia majini wakawa dhalili, wanatii na kutekeleza anachokitaka. Wadukhuluhum fi taatihim, na kuwaingiza wao au majini katika taa yake, wanamtii. Sawa. Wa min muujizati Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na miongoni mwa miujiza ya Sayyidina Muhammad, hadha alquranul azim, ni hii Qurani tukufu, alladhi ambayo la yaqdiru ahadun, hawezi yoyote, ala lityani bimithlihi, kuleta mfano wa Qurani, lima fihi min alfasaha, kutokana na ufasaha ulio ndani ya Qurani, almujizati linnasi, ikiwa ni muujiza kwa watu, wa ishtimalihi ala alulumi nafia, na kwa kukusanya ilmu zote zenye manfaa, wal akhlaqi almardiya, na tabia njema, wal adabi alhasana, na adabu nzuri, wal akhbari bilmughaibat, na ikieleza habari za ghaibu.
Sawa sawa.
Qur'ani inaeleza habari za ghaibu, sawa. Allati lam taqa, ambazo hazijatokea, thumma waqa'at, kisha zikaja kutokea, kama akhbara, kama jinsi ambavyo ilivyoeleza Qur'ani. Qur'ani iko hivyo. Wa min mu'jizatihi, na katika miujiza yake alayhi salatu wasalam, inshiqaqul qamari lahu, ni pale ambapo ulipopasuka mwezi mbele yake. Hina talaba dhalika qaumuhu, wakati kaumu wake walivyomtaka Bwana Mtume afanye hivyo, sawa. Wanabu lmai, na yakabubujika maji, yakatoka maji, min asabiihi, katika vidole vyake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa takthiru taami lqalili, na kukifanya chakula kidogo kuwa kingi, hatta ashbaa kathiran minan nas, mpaka wakashiba sana watu wengi sana. Ashbaa alhamzatu, sawa, alhamzatu litakthiri, aiwa.
Takthiri na.
Kwa hiyo mpaka wakashiba watu wengi kabisa. Wa ibrauhu lamradhi, na kuponyesha wagonjwa, bimujarradi, hapo kwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya tena, bimujarradi wad'i yadihi, kwa kuweka tu kwa hapo kwa hapo, kwa kuweka mkono wake, sawa, alkarima, tena mtukufu, alaiha, juu ya mgonjwa huyo, hapo hapo tu mgonjwa anapona haraka kabisa, anainuka anaenda zake. Wa ghairu dhalika, na tofauti na hayo, mimma yadullu, katika yale ambayo yanayojulisha, ala annahu rasulullahi haqqan, ya kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, tena mtume wa kweli kabisa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.